Sasa mimi nakwambia kuna watu wa Zanzibar wako wananiomba nije kule wapige selfie na nyinyi. Mimi naandaa party kule kwanza Zanzibar Friday yangu, afu Saturday nakuja kumtoa Yanga.
Unashinda matano.
Kwanza ndugu, watu wananiandikia jua nini hawajaonana na Mwijaku. Mimi Manara ameandika ukurasa wake eti nimuone. Kama Mwijaku ataandika kwenye mkurasa wake na muhitaji semaji ataniona, hapana mimi sitamwandikia. Sawa, mimi hivi ni semaji la CAF.
Umeshakuwa semaji la CAF.
Napaswa nipane mtihani kwa wasemaji wote Tanzania.
Ah.
Sawa?
Unaona nao.
Unataka nikuoneshe kwamba niko semaji la CAF?
Eh.
Unataka uhakika?
Eh.
Ngoja nimwite mkurugenzi.
Eh?
Nimwite mkurugenzi.
Mwite.
Okay, mkurugenzi njoo. Njoo mkurugenzi. Sasa niambie wasemaji kutoka Tanzania unajua. Niambie semaji wa kwanza
Ahmed Ally.
wa Simba. Sawa. Ahmed Ally tumejua muda huyo. Iko na like ngapi?
1600.
Ampe mic.
1600.
Na 70.
Hapo ni Azam, si kwenye ukurasa wa Azam.
Sa Azam TV Sport.
Yeah.
Ndio mnaaminia wa Simba?
Na yuko na Haji Manara, Ahmed Kamwe, Ali Kamwe.
Okay, Ali Kamwe iko na like ngapi?
1400.
78. Commentary tutazienda iko baadaye. Sasa Ibwe wa Azam iko na like ngapi?
2069.
Sawa. Tunaulizeni sasa, semaji la CAF Africa iko na like ngapi?
9300.
Sasa mtanilinganisha na wasemaji wa Tanzania kweli? Eh? Waambie Azam wanapata rekodi. Eh? Sawa. Sasa msiongeze kusema kama mimi ni semaji la CAF.
Wewe ni semaji.
Watu wananiambia tunataka upate kazi. Hivi nawaza nawapa taswimu. Njoo kwanza waambie, njoo. Na sasa hivi waangalie Azam TV Sport na kwa barozi.
Unasema?
Umeonaje?
Nimeona umewazidi kwa posti moja lakini.
Sasa wale watatu kwa posti moja wako na elfu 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 na wengine 2000, maana 4000. Ukifanya 4000 kufanya mara pili ni 8000. Mimi
Oh, kwa Kiswahili sasa.
sasa waje niwape mtihani. Wewe mtihani utafanyizia Mwanza pale kwa ndugu yangu Saidi Mtanda. Saluti, umetupokea vizuri. Sasa mimi na Watanzania wameshaonesha msemaji la CAF katembelea nchi yao, si ndio? Si uhakika?
Uhakika.
Mimi nimesema hapa Tanzania kwa soka mnapenda mtu mwenye sio Simba au Yanga, ataenda katikati kwenye klasika au derby, anasema derby ya kale yako, mimi naona Simba iko na asilimia 60, Yanga iko na asilimia, bila kusema kukuwa fans. Hapa wanahabari niliona mko wa fans wa timu. Semesha ukweli. Wale wazee niwaambia, wameniuliza timu bora Tanzania, nikasema taswimu imesema ni Simba. Lakini mwe Simba mko na miaka 3 mbona kombe. Mnachapwa fimbo vibaya sana na Yanga.
Kama mlizochapwa nyinyi.
Sisi si ndio tunaenda kukosoa wale wamechapwa. Sisi wazungu walifanya mchezo wa awali na marudio. Kwanza VITAL'O imeonyesha mpira wa hali ya juu. Ukiangalia watoto wenye wako wanafuata TV Rick Media, mchezo wa VITAL'O ndo unavutia watoto kushinda ule wa Yanga. Ule wa Yanga ni wa kifedha. Na huko technique wanakimbia kimbia. Sijui kama wanacheza athletics wakina Usain Bolt. Sisi lakini unakuwa ule kocha wetu Paris 1 2 3 wanafika kwenye goli, wanaona kufunga, wanasema hao wazee watarudia nyumbani na miguu.
Kwa hiyo yule analyst amekuja wa French yule.
Ule ndio iko anafanya mambo. Iko hapa hotelini, hamwezi juu. Ndio niko nakwambia sasa, watu wengi wako njiani wanakuya kushughulikia hii mechi. Sisi hatupendi aibu Warundi.
Bora tufie uwanjani kwa hiyo mchezo. Sasa watu waje pale. Sisi Vital'O, kwanza nikisema timu yangu niache kusema vya Yanga. Juu Yanga ndio inanipokea. Timu ya Vital'O kwanza tuko bingwa wa Burundi. Sawa? Cha pili tumecheza na timu yenye iko na fedha na wafans wengi sana. Sisi nchi yetu iko na milioni 12. Sawa? Tanzania iko na milioni 60. Sasa nchi ya milioni 12 inapigwa ile na nchi ya milioni 60. Tunasikia kama sisi tunajua. Tukikuwa 60 tunakuwa kama wao. Tunasikia tutafanya mambo.
Mnawazidi kabisa.
Ndio nawazidi.
Vital'O hao.
Mimi nakwambia wafans wa wanachama wa Vital'O wanasirika, hawajakubali kipigo.
Wamekasirika.
Ndio maana wanakuja kufika hapa kwanza waitoe Yanga.
Buchuti ile uliyosema ukifungwa na Yanga utatembea kifua wazi, ile umeifuta eh?
Mzee Manara amenikataza. Ameniambia wewe wana Yanga washaanza kupenda, wana Simba wanakupenda. Usikubali kubisha na Watanzania. Watakuvua shati. Bugatti. Tumefanya kipindi kwa Manara TV. Kizurisha kiona. Akafurahia kuona nakuja hapa. Akanambia tukiwafunga unaishindikiza Yanga fasi yote naenda. Bugatti kasema kwa udhamini wa Manara TV.
Kwa unaomba kwa
Akanambia lakini na wewe nakuja Burundi, wewe ndio utanionyesha utalii. Sawa?
Bwana Buchuti, mimi nikushukuru sana.
Mimi nakwambia kwanza nakushukuru, lakini nina swali ya moja. Taifa kuja watu ni wangapi?
Watu 60,000.
Sasa Warundi watakuwa 30,000. Nikisikia malalamiko yao na gisa wamesirika, Yanga itapata shida. Bora tuingie uwanjani tuko 1000 lakini tufunge.
Kwa Warundi watakuwa 30,000.
Ndio maana nakuuliza, uwanja kujaa ni watu wangapi?
60,000. Na Yanga wanasema wanajaza uwanja peke yao.
Sasa hao sasa wafans wa Vital'O watakuwa wengi kushinda wafans wa Yanga. Kweli?
Bwana tusubiri. Mimi najua mnaenda kupigwa nyinyi.
Sawa, unasikia mimi nilisema wanahabari mko wa fans. Sawa, hiyo sio uzalendo, uko fans. Unapiga kiki? Wewe ndio Mwijaku wa Yanga? Eh?
Hamna, sasa tunazungumzia kwa sababu mechi ya kwanza umepigwa 4.
Mimi sijapigwa ile nimeifunga ile mechi. Ukaangalia budget yangu na budget ya Yanga wananipiga 4. Sema mimi ndo nimefunga, nimeonyesha mchezo mzuri. Nani amemiliki mpira muda mwingi kwenye ile match? Semesha ukweli. Timu yenye imemiliki mpira ni timu gani?
Vital'O.
Si ndio mara kwanza hapa Tanzania timu inamiliki muda mpira. Wachezaji kama Kesi Amigo, Prince Msore, Otrish, wachezaji kama Amede Ndavyeme, Ndavyuse Amede. Tutaonesha kwamba sisi tuko na wachezaji wazuri, wakina JK Hamisi, wakina DM Amigo, Kesi Jordan. Uliona namba 10?
Kuna ile fullback ile.
Wale wachezaji walicheza mpira, nikasema sasa watoto wanatoka La Masia au? Kwenye dakika 10 nilikuwa nawaza kama niko naangalia mechi ya Barcelona.
Fullback ya kushoto ile.
Watu wakanambia sio Barcelona, ni Wazambalao wa Vital'O. Timu yetu ya Burundi.
Ulisahau.
Nilisahau. Kuna gisi walikuwa wanatembeza mpira. Sawa?
Hivi kwenye kikosi cha Yanga kuna mchezaji ambaye anaweza kupata namba kwenye kikosi cha Vital'O?
Hakuna mchezaji anaweza pata nafasi. Pakikuwa kocha mzuri. Kocha mzuri kama wale wangu Paris. Nakwambia hakuna mchezaji wa Yanga anaweza pata nafasi kwenye timu yetu. Sisi tunawapatia wachezaji wa umri mdogo. Lakini Chama anajua. Clatous Chama anajua.
Wengine.
Na wengine wanajua, wale wa jamaa wanajua mpira. Lakini uliona yule golikipa wao walimecheza kwa dharau. Sasa ile dharau ameonyesha, nitamrudisha kwao Mali. Nitamrudisha kwao Mali.
Dharau gani sasa ilikuwa?
Ulikuwa unaona mchezaji anataka acheze mbele.
Pale ningepiga lobi sawa, uulize wana Yanga, ndiyo mechi ya kwanza wamejaa kwa kulipa 10,000 kupitia promotion yangu. Kwanza nashukuru viongozi wa VITAL'O, Jamari Sefu, Sulemani Hamis, engineer, vice president wetu Papi Omar. Nashukuru sana Chishahayo Parfait amekuwa pale na wanachama wote wa VITAL'O. Kule Burundi kwetu mtoto akizalikiwa nasikia kwenye hospitali anayesema ujue ni mtoto wa VITAL'O anazaliwa. Sasa bye ndugu yangu, mimi naenda.
Bwana ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Okay, nami nashukuru pia.
Asante kwa kuja.
Asante pia.